Hii ni public announcement wewe. Huyu ni Rayvanny Vanny Boy ambaye basi mpaka kwa hivi sasa anategemewa kwenda kuachia chupa, yakimaanisha kwamba anategemea kwenda kuachia video ya Nesa Nesa. Humo ndani akiwepo Diamond Platnumz, akiwepo Kalili ambaye ni huyu ni South Africa ambaye amefanya pia katika ngoma ya Komasava, anaitwa Kalili Harrison, lakini pia akiwepo na yeye mwenyewe binafsi. Nesa Nesa imerudi baada ya miezi minne mfululizo baada ya watu wengi basi kuanza kufanya challenge katika mataifa mbalimbali. Nikutajie mataifa mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanya challenge hizi mpaka kwa hivi sasa. Rayvanny anapata basi nguvu ya kwenda kushuti video na kuiachia rasmi. Katika ukurasa wake wa Instagram aliweza basi kuandika kwamba yamebaki masaa machache tu, masaa tu Nesa Nesa video, akaweka pia na emoji za moto. Sasa mataifa hayo ni kama vile German, ni mataifa ambayo pia limeweza pia kufanya challenge ya Nesa Nesa. Taifa lingine pia kuna huko kunaitwa Saudi Arabia, kuna Sudan, kuna China. Ni mataifa ambayo pia yamejumuika katika challenge hii ambayo ni ya Nesa Nesa. Katika kipindi cha mfungo wa Ramadhani, Nesa Nesa ilikuwa ikitrend sana kwa nafasi kubwa sana, na hapo Rayvanny nafikiri yeye mwenyewe binafsi ndipo alipokuja kugundua kwamba anahitajika kuachia video ya Nesa Nesa. Party iliyokuwa ikitrend sana basi ni ile party ya kwake Diamond Platnumz ambayo basi verse yake ndipo inapoanza. Naweza ngasema kwamba kipande cha kwake Rayvanny mpaka kwa hivi sasa basi watu wengi wamezidi basi kuona kama vile Rayvanny amebebwa na Diamond Platnumz katika ngoma ile. Lakini pamoja na hayo yote, ngoma ni ya Rayvanny Vanny Boy Mozambique ndo kabisa ngoma imekuwa ikitrend siku hadi siku mpaka watu wengine katika nchi hiyo wanaitem kama ngoma ni ya Mozambiki. Hii ni kupe tu siri moja, Nesa Nesa ya kwake Rayvanny Vanny Boy inazidi kutrend katika mataifa mbalimbali mpaka kwa hivi sasa basi inategemewa kuachia video mwaka huu. E bana, Nesa Nesa to the world ni nafasi nyingine tena ambayo basi Nesa Nesa inapata katika ulimwengu wa sasa, na baada ya miezi minne baada ya albamu yake kuweza kutoka, niseme tu kwamba Rayvanny ni msanii ambaye ana bahati katika game. Ni msanii ambaye ngoma zake nyingi zimekuwa zikitoboa kwenda mataifa mengine kupitia shughuli ambayo amekuwa akiifanya na jitihada ambazo amekuwa akizifanya. Tofauti na kwamba watu wamekuwa wakisema kwamba anabebwa na Diamond Platnumz. Je, hii ni kweli au ni uongo? Basi mimi nafikiri kwamba ni jambo tu la kwenda kusubiria video hii na kwenda kusubiria muda wa mwafaka itakapotoka, na itakapotoka ndo tutakapokuja kugundua kwamba je, Nesa Nesa ilikuwa inabebwa na upepo tu au ni kazi ambayo ilikuwa imewekwa mikononi na watu wengi wakaweza basi kuikubali. Sitakuwa na ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.